Maku ministers na ala angĩ nĩwĩtĩkĩlaa. Nĩ poindinĩ ya kwĩa mwaitũ nĩ pole. Kũkw'ĩĩwa nĩ mwana nĩ kĩndũ kĩito mũno, na nĩtwĩsĩ ũndũ ũkwĩw'a, na nĩ mũvea. Asanti kwa sababu tuliposema uje tuwe pamoja hapa Nguni, ulikuja na uko hapa. Mimi sitaki kuchukua wakati mwingi sana kwa sababu msimamo wangu mnaojua. Msimamo wangu ni Kitui iwe na usalama. Watu wetu ambao wanaishi katika boda yetu na watu wa Tana River wawe na usalama. Watu ambao wako na ngamia huku wajulikane, ili wawe wako huku wakiwa wamepatiwa hiyo ruhusa ya kulisha hizo ngamia ni wenye ardhi, watu wetu ambao wako huko. Na nilichangia vikubwa kuongezewa kwa National Police Reservist. Sasa kila mahali, kutoka kule Kanziku kwenda kule Kaningo in Tseikuru, tuna police reservist wengi, si vile walikuwa, ili wadumishe amani. Hata wale mlisikia majuzi ati silaha zao zilichukuliwa, nataka kuwaambia sisi tuna consult pole pole. Unajua consultation ni ile ukitumia akili, si ile ya kelele. Tumeconsult na silaha zao zimerudishwa, na walikuwa wanatoka Ngomeni area and they are back doing their work. Mnasikia? Kwa sababu najua huku kulikuwa kumeenezwa uvumi ati watu wanapokonywa silaha zao, wale National Police Reservists. Pia tulichukua, nataka kuwarudishia shukran MCAs wetu, tulichukua na national government pia, tulichukua hatua ya kujenga police stations kwa sababu tunataka suluhisho ya kudumu ya hii swala na shida ambayo imekuwa katika kaunti letu kwa miaka 60 na mbele ya 60. Na tumejenga police station tano sasa zimemalizika, zinangoja kuwekwa police, na najua national government itaweka police. Wale mlisikia hotuba ya rais mwenyewe wakati alikuja hapa, wakati wa Mashujaa na aliporudi after Mashujaa, yeye mwenyewe kutoka kinywa chake, wengine ambao mko hapa mkisikia, aliamrisha the regional police commander ahakikishe ya kwamba hizo police stations ambazo zimemalizika zimewekwa askari, zimewekwa vifaa na vitu vile vingine vinatakiwa vya kuangalia mambo ya usalama, na nina hakika hiyo itafanyika. Deputy County Commissioner alieleza sababu moja ni upungufu wa maasikari, lakini kuna wengine ambao wako training watatoka majuzi. Wakitoka majuzi, wanawekwa mahali ingine, kazi ingine, na wale ambao wana ujuzi kidogo ndio wataletwa pande hii. So tuamini hiyo itafanyika kule Kamari, kule Tseikuru, hata hatutamaliza next week bila ya kuwa fully operational. Mnasikia?
Your Excellency, It's already been done.
Yeah.
They're already there. Nimewacha hapa na OCS ameletwa na gari ya polisi imekuja.
Haya, mnajua huyu anasimama kando yangu? Huyu anaitwa Augustine Kanani Wambua, ndiye deputy governor wangu. Mpigieni makofi. Kama nilivyosema, nilikuwa nimemtuma pande ile na nikasema wakimaliza kuona zile familia zingine tuwaambie pole kama county, aje hapa ili tuone mama ambaye aliachwa na mtoto yake, na amekuja na amenipatia ile ũtũmani ũla twĩnenganĩte. Nĩmũkwĩw'a? Wĩ vaa na nĩtũnenge mama. Na yu ĩla ũkũnzukĩsya, wakati alikuwa anaongea na mimi, alikuwa ananiambia, Wametoka pande ile, na najua County Commissioner wa Kitui kwa sababu alikuwa pande hiyo, yeye mwenyewe atatangaza. Police station ya kwa Kamari ambayo tulijenga, si police post, police station. Sisi hatujengi police post ati two rooms, three rooms. No, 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 no. Ni police station ambayo unaweka mtu wa kiwango kikienda chini OCS kwenda juu. Is already, askari wamewekwa and it's already operational. Pigieni serikali kuu makofi. Ile ya Mandongoi kule Ngomeni ilikuwa operationalized pia, na zile zingine zitafanyika, lakini kwa sababu County Commissioner yuko hapa, atatuambia mengi. Na kwa sababu nataka kusikia, na najua hata nyinyi mnataka kusikia sauti ya my colleague, Governor wa Garissa, Governor Nathif Jama, Wiper kwa roho. Mnasikia hivyo? Kule kuna elected MCAs watano wa Wiper, courtesy Governor Jama. Kuna majority leader ambaye ameongea hapa, na umeongea vizuri, majority leader, hata youth. Actually, hawa viongozi wa Garissa wote, hata mama hapa, wameongea vizuri. Hiyo mnakubali? Ya, wameongea vizuri. Kabla sijamuita, lazima tujue huwezi kuchagua jirani. Unajikuta uko hapa na jirani yuko hapa. Na kile ukiwa wewe ni mtu unataka maendeleo, unataka amani, ni kuangalia uweke amani baina yako na jirani yako. Watu wa Garissa ni jirani wetu kwa muda mrefu sana. Watu wetu ni wengi huko. Watu wao wako huku. Hapa Mwingi wako, Kitui wako, kule tunaita Mutomo wako, kule kwa Vonza wako. Na tunataka tafadhali tuishi kwa amani. Kitu kikitokea kama kibaya kama hiki kikitokea, tuangalie vile tutasuluhisha hiyo jambo bila kuchochea kwa maneno ambao tunatoa kama viongozi ama watu wengine, na kuitana vile tuliitana leo, tuzungumze pamoja na tutafute suluhu ya hiyo jambo. Nawasihi tuwe watu wa salama. Hao ambao walifanya uhalifu huo watafuatwa mpaka washikwe, na tukiendelea mbele, ile mikakati itawekwa ili hiyo kitu ilifanyika isiwe imefanyika tena. Pia hizo zitafanyika, lakini tuendelee kuhubiri amani. Hapa Nguni, nyinyi ni watu wa amani, na hata ikiwa kulikuwa namna gani, haikuwa na matata. Kule kulikuwa matata sana, ni kule Mwingi, kule Ukasi, na sasa tunasema tuwe na usalama, tuketi na majirani wetu vizuri, lakini tusiwe tunadhulumu wengine. Wakamba wasidhulumu jirani wetu wa kutoka Garissa, na watu wa Garissa pia tusiwadhulumu. Na kufungia gari hapa, hiyo ni njia moja ya kudhulumu. Tunaelewa mlikuwa na hasira, na kuwa na hasira ni kawaida kwa binadamu, lakini lazima tutafute suluhu, na ni vizuri leo kuja kwetu hapa ni njia moja ya kusema kwanza pole, pili kusema tukiendelea mbele tutasuluhisha hii mambo namna hii. Na kwa hayo Mengi ama machache, nina support ambayo tumetoa kama county government ya Kitui. Mheshimiwa Gavana wa Garissa, utaniruhusu kwa sababu nimeongea na hii imeletwe, niite mama aje hapa nipatiane. Hii ni ya kutoka, mnajua mimi huongea ukweli, siwezi sema hii ni yangu ama nipitishe kama yangu. Mama, kuja hapa nikupatie pole kidogo, na si mimi, ni serikali ya kaunti ya Kitui ikusaidie kwa mipango ya kusindikisha huyo mtoto wetu na pia kusema pole. Na kisha hiyo ikiisha, nitamuita ndugu yetu hapa, Mheshimiwa Nathif Jama afanye kile atafanya. Mwikwona nĩngũnenge mwaitũ no kavaasya kaa, kwata kavaasya ku. Kavaasya ku kaumĩte kwa county government ya Kitui, na county government ya Kitui ĩtongoesw'e nĩ mũtĩ ũũ ũilyĩ vaa. Mũkwĩw'a? Ĩndĩ ĩla ndũũ yakwa Nathif ũkumya kĩla ũkumya, ethĩa nũkumya, nyie yu kumya mũvukonĩ kwakwa, nĩngũvekya o kĩndũ kĩlinganu. Nĩ mũsawasawa? Pole, pole mũno mwaitũ. Thank you. Thi mwĩkale nthĩ. Wakati huu wacha nimkaribishe gavana wa Garissa aongee na sisi na tusikize kwa makini. Pigieni makofi kwanza akisimama. Thank you.